Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika vikao vyetu miongoni mwa vikao vya Ramadhani, na hiki ni kikao cha 8. Baada ya kuona jinsi gani ya kuipandikiza takwa ndani ya vifua vya wanadamu, kuwa nami katika kikao hiki tuzungurukie kunako sifatul muttaqin, sifa za wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka wanaomcha Allah wana sifa ambazo wamesifiwa kwazo, wako na sifa ambazo wamesifiwa kwazo. Miongoni mwa sifa hizo, wale wenye kumcha Allah huwa wanaamini ilmu al-ghaib, tena imani iliyokuwa ya haki, hapana imani ya kubabaisha. Hawatomsikia kikana tafakari hivi kweli kaburini kuna adhabu. Hautomsikia na tafakari hivi kweli pako kufufuliwa. Hamna. Anaamini kabisa vile vitu ambavyo hajaviona, lakini kisha viambiwa kwa dalili za aya na hadithi zilizokuwa sahihi, yeye hana kipingamizi chochote. Anaamini imanan jazima, imani iliyokuwa ya haki. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, kwamba hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kitabu hicho ni uongofu kwa waaminifu, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaomcha Allah, Qur'ani itakuwa ni uongozi kwao. Kisha Allah akaendelea kusema ni watu gani hao wacha Mungu? Alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaamini al-ghaib, wanaamini ghaib. Na hii aya tunapoitazama vyema, huda lilmuttaqin, Qur'ani ni uongofu kwa wacha Mungu, ipo wazi kabisa. Mafuhumu almukhalafa, kinyume chake sasa ni kwamba ambao hawajamcha Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani haiwezi kawaongoza chochote. Ndio pale mtu waisoma Qur'ani wala hata nafsi yako hainyenyekei, nafsi yako haitetemeki. Qur'ani inazungumzia hata aya za adhabu, wewe nafsi yako ipo tu vile vile. Jichunguze, jichunguze, jichunguze kabisa. Hii Qur'ani ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza jinsi Allah anavyosema, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Sema Qur'ani hiyo ni kwa wale ambao walioamini, Ni kwa wale ambao walioamini. Kwa wale ambao walioamini na kuwaje sasa? Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, sema hii Qur'ani ni uongofu na ni tiba, ni ponyo kwa wale walioamini, kwa wale walioamini. Walladhina la yu'minun, ama wale ambao hawajaamini sasa, wasiokuwa waaminifu, fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama, wale ambao sio waaminifu, ambao hawajaamini sasa, masikio yao mwemo uziwi, sio uziwi tu eti hawasikii, pia na Qur'ani hiyo hawaioni, uongofu huo hawauoni. Lakini utakapokuwa taqiyu, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hukufungulia njia zote. Haya, waman yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfungulia njia zake. Kadhalika Allah akasema pia, hii aya ambayo tulimaliza kusema ni katika suratu Fussilat, katika suratu Fussilat aya 44. Pia Allah akasema tena, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah lilmu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hatukuiteremsha Qur'ani hii isipokuwa ni tiba, ni ponyo na ni rehma kwa waaminifu, na wala madhalimu haiwazidishi kitu chochote isipokuwa ni hasara. Na aya zipo nyingi sana. Kumbe watu tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tuache maasi, tuwe watu wa haki, tuwe watu wa kheri. Watu watakapopata uongofu huu, bila shaka watafurahi, wataona jinsi gani watakavyofunguliwa kheri zilizokuwa nyingi kabisa. Kwa hiyo katika sifa za wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huwa wao wako na imani na al-ghaib, ilmu al-ghaib, wako nayo imani, wanaamini kabisa, wala hawana shaka. Haya, katika zao zingine, annahum ya'funa wa yasfahun. Wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wenye tabia ya kutoa msamaha, wanapenda kusamehe sana, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anta'fu aqrabu littaqwa, wa anta'fu aqrabu littaqwa, na kusamehe ndiyo ambayo iliyokuwepo karibu na taqwa. Kumbe inabidi watu wawe wenye kutoa msamaha. Wa antaafu aqrabu littaqwa, na kusameheana ndiko kulio karibu zaidi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa za wenye kumcha Allah ni wenye kutoa msamaha. Kadhalika katika sifa zao, la yaktarifuna alkabaira wala yasiruna ala saghair, wenye kumcha Allah hawafanyi madhambi makubwa makubwa, hawafanyi madhambi makubwa makubwa. Na kadhalika hautowaona wakidumu kwenye madhambi madogo madogo, hautowaona wakidumu kwenye madhambi madogo madogo. Akitereza akafanya dhambi ndogo, anaharakia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sifa zao, tofauti na wale ambao hawana daraja hiyo. Yeye kwake anaona kufanya madhambi makubwa ni kitu cha kawaida. Yeye kwake hata akifanya dhambi ndogo anaona ni kadogo tu, anakadharau tu, anakapita hivyo hivyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Al-A'raf aya ya 201, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala wanapoguswa na pepesi za shaitani, wanapoguswa na shaitani mara uzindukana tu, yani wanazindukana, wanakuwa ni wenye kufanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo hapo wanakuwa ni wenye kuiona haki, wanaharakia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo wanaomcha Allah wanastahili kuwa. Wanapochezewa na sheitani wanaharakia kutubia kwa Allah, wanajirejea haraka sana. Sifa nyingine wacha Mungu, yataharrauna sidqa fil aqwal wal a'mal, ni watu wenye kujichunga sana, wanajihimiza sana na kutafuta haki, ukweli wao wa kweli kwenye maneno yao. Wakiongea waongee haki, waongee maneno yaliyokuwa ya kweli. Hata wakifanya matendo yao yanakuwa ni matendo ya haki, matendo yaliyokuwa ya kweli, sio waongo, hawana vitendo vya ujinga ujinga wala vya upuuzi upuuzi. Ndio maana Allah akasema katika suratu Zumar aya 33, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, na aliyeileta kweli, aliyekuja na haki na akaithibitisha, hao ndio wanayomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu unazungumza maneno ya haki, mtu unasadikisha yaliyokuwa ya haki, unasadikisha hii ndio haki. Hapana kukwepa kwepa, hapana kwenda huku na huku kwa ajili ya maslahi yako ya kidunia, la, hapana kuwa hivyo. Lazima uwe mtu wa haki. Sifa nyingine, almuttaqun yu'adhimuna sha'air Allah wa manasikah, asili wenye kumcha Allah huwa wanatukuza alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, ibada za Allah wanazitukuza. Anasema Allah katika suratul Hajj aya 32, dhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, hayo ni kwa wale ambao wanaotukuza ibada za Allah, alama zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni katika uchamungu wa hali, ni takwa ya hali ya juu katika nafsi. Mtu anajua hii ni haramu, Allah ameikataza, anaikaa nayo mbali, haisogelei. Haya ni maamrisho Allah ameamrisha, anayasogelea na kuweza kuyafanya. Huyu mtu anakuwa amemheshimu Allah, anakuwa ameheshimu maamrisho ya Allah.
Kadhalika katika sifa za wenye kumcha Allah ni watu ambao wanajihimiza na kuitafuta uadilifu wanapokuwa wako wanahukumu baina ya watu. Wanakuja watu wawili, mmoja ni ndugu yako, mwingine si ndugu yako, wamegombana, haki ikawa kwa yule asiyokuwa ndugu yako, ukafika unachukua haki ukaigeuza kwa ndugu yako. La, tembelea haki inavyostahiki, hukumu jinsi inavyostahiki. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, magomvi ya watu yasikupelekeni mkakosa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, hiyo ndiyo iliyokuwa karibu zaidi na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah, mcheni Allah, mwogopeni Allah. Suratul Maida aya ya 7. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sifa nyingine wenye kumcha Allah, yattabi'una sabila al-anbiya'i was-sadiqina wal-muslihina wa yakununa ma'ahum, wale ambao wanamcha Allah huwa wanafuata njia ya mitume na njia ya wakweli na njia wenye kuweka mambo kwenye usawa watengenezaji. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mnayomcha Allah, enyi ambao mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na waliokuwa wakweli, na muwe pamoja na waliokuwa wakweli. Hapo ndipo itakuwa kufaulu kwenu, la sivyo hamtofaulu, mtakuwa tu ni ndani ya watu waliopata hasara, utajikutana hauendi kihaki jinsi inavyotakikana. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sifa za wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah atujalie miongoni mwa wacha Mungu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullah.